Tuwashukuru sana washabiki wetu, wachezaji na benchi la ufundi kwa mchezo wa jana. Alhamdulillah tumemaliza salama. Inawezekana hatukupata matokeo yanayofurahisha sana washabiki wetu, lakini ukienda kimsingi sio mabaya sana, hatukufungwa. First half kama mlivyoona timu ilicheza vizuri sana sana sana. Tulitengeneza a lot of chances, tulipossess sana, lakini ndio mpira ulivyo. Kuna wakati unaweza ukakusudia kushinda, lakini haikuwa hivyo. Lazima uta lose, lazima utatoka sare. Hiyo ndio football. Yaani tunaweza kukaa tunalaumu kocha, si wachezaji. Guys, guys, hey. Jamani watu wa mpira nyie. Huu mchezo wa mpira hauwe, yani hata iwe vipi utalaumu tumepoteza sana nafasi wachezaji wetu. Sasa kuna siku inatokea hivyo. Kuna siku timu bora kabisa yenye kila aina ya mchezaji, yenye kila aina ya facilities kwenye timu, yani na tajiri sana, inaenda kufungwa na timu ya kawaida. By the way, Azam is the big club. Big club, big team. Wana quality players. Wamerudi second half wakawa vizuri, wakapambana, wakaja na plan nyingine. Unalaumu, oh, sisi mechi tulikuwa tuimalize first half. Ndio football, tumeshindwa kuimaliza. Sijawahi kusema Simba itashinda kila mechi. Hakuna mahali mtu amewahi kunisikia hivyo. Naweza nikasema Simba this time tutachukua ubingwa, lakini haimaanishi kwamba tutashinda kila mchezo. Hakuna mpira hivyo. Naomba washabiki wazangu wa Simba tuwapongeze kwanza wachezaji wetu. Tungeweza kufungwa. Yes. Hatujawahi kufungwa na Azam. Hatujawahi kufungwa mechi nyingine ya ligi. Na haitatokea kwamba kuanzia leo basi Simba itashinda mfululizo mechi zote. Lazima kuna siku tutalose. Sasa psychologically ni waandae washabiki wetu wa mpira, sio tu wa Simba, wa mpira. Kwenye football tuache utani wetu, tuache ushabiki wetu. Lazima timu siku moja ishinde, mechi nyingine ita draw, mechi nyingine itatoka sare. Naomba hili niliweke very clear, lakini niseme tu kwamba kila kitu kiko under control hadi sasa. Bado chances za ubingwa zipo kwa ukubwa ule ule uliokuwepo kabla ya mechi ya jana.